Tafakari masomo tuliyoyasikia, na kwa kweli leo nitawapitisha kifupi kabisa katika somo letu la Injili. Somo letu la Injili tulilosikia, Injili ya Yohana. Mambo matatu manne yanajitokeza. La kwanza, kumjua Yesu ni kumjua Baba. Kujua, hapo pigilia mstari neno kujua. Moja ya shauku kubwa ya mwanadamu ni kutaka kujua. Ukienda pale Morogoro kwenye chuo cha ualimu cha Morogoro, almaarufu wakati mwingine wanakiita Kigurunyembe Teachers College, kuna bango moja kubwa tu lina maneno aliyosema Mwalimu Nyerere miaka ya mwishoni ya 60, aliyasema mwaka 1967. Maneno haya yanasema watu wanataka kujua. Watu wanataka kujua. Bila shaka aliongea sentensi full na neno hilo, watu wanataka kujua. Na kujua si kujua tu, ni kujua ukweli. Watu wanataka kujua yaliyotokea Oktoba 29. Watu wanataka kujua. Ndio maana zinaundwa tume, ndio maana hivi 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 ile na kila kitu. Kujua. Kujua ukweli. Ukweli jinsi ulivyo, ukweli wa mambo. Watu wanataka kujua. Aliyesababisha kitu hiki ni nani? Watu wanataka kujua. Kumjua Yesu ni kumjua Mungu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki tunafundishwa swali la kwanza kabisa, kwa nini Mungu ametuumba? Nani anavolunteer kujibu swali? Wewe kuwaonea watoto, watu wazima, nikija kuwauliza huko tutatengeneza mabifu. Sasa kutengeneza bifu na mtoto tunalisolve tu chap. Waliopata kipaimara msimame. Ambao ushapata kipaimara. Kwa sababu ashajua nataka kuuliza maswali, wote hawajapata kipaimara. Siwezi nikaolewa na yule, siwezi nikamuoa yule kwa sababu sijamjua. Si ndio vile mnasemaga, sijamjua. Sijamjua vizuri. Hatujajuana. Kujua. Watu wa kijiji kile siwajui vizuri. Sitaki kwenda kuanzisha biashara upande kule kwa sababu siwajui vizuri. Kujua ni kitu kimoja ambacho kina msukumo mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kutaka kujua. Siku hizi kwa sababu ya changamoto za malezi na nini na nini, na kwa sababu tuko katika mazingira ya shule hapa, basi hata mifano mingine tutakuwa natolea inayohusiana na mambo ya shule. Zamani sisi tulikuwa tunachapwa sana. Unachapwa shuleni, ukienda unalia, si unachechemea, si umefanyaje tena, wanakuulia sijui wana nyumbani na kwenye wanakuchapa. Lakini siku hizi mtoto akiguswa tu kidogo na nini na nini, anafika nyumbani analia, sijui na nini tena, anamsemelea mwalimu wake na nini, mama anatoka kule na hizi nguo hizi huwa zinadondoka zinafanywa hizi, wanajifunga funga hizi zinaitwaje? Madela. Anatoka huko anajifunga kanga inadondoka, anajifunga tena inadondoka. Mwanangu kabisa, uchungu, sio anaujua, anaenda kumgombeza mwalimu. Nataka nijue sababu ya kumpiga, nijue. Hapo kitu ninachotaka kukipigia mstari kwa kweli ni kujua. Kujua. Kujua ukweli. Na hata katika stori za kawaida kawaida, una mtu unampigia story fulani na nini na nini, unampa masimulizi, anakuuliza mara mbili mbili. Ni kweli? Unachoniambia ni kweli? Lengo lake anachimba chimba ili ajue. Anadadisi dadisi, anapekua pekua hapa na pale. Watu wengine wanasafiri kabisa kwenda kujua ukweli. Lazima niende niulize. Anasafiri kabisa safari ya mbali ili ajue ukweli. Kumjua Yesu ni kumjua Mungu. Tunapaswa kujibidiisha katika kumjua Mungu kupitia kumjua Yesu. Mungu amejifunua kwetu kwa namna tofauti tofauti na kwa hatua tofauti tofauti.
Ukamilifu wa Mungu kujifunua kwetu, ukamilifu wake unaonekana katika Kristu mwenyewe. Na ndio maana baadaye Yesu anamshangaa Filipo anayemwambia tuonyeshe Baba, inatutosha. Filipo, nimekuwa pamoja nanyi siku zote hizi, miaka yote hii, maneno yangu mmeyasikia, mafundisho yangu mmeyasikia, matendo yangu mmeyaona. Tumekwenda wote hapa na pale katika vijiji na mitaa mbalimbali, bado unasema nikuonyeshe? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Hata sisi katika mazingira yetu, wakati mwingine unaweza kusema ukimkuta mwanangu imeisha hiyo, ni kama umenikuta mimi, ni kama umeniona mimi. Atakachokwambia mwanangu huyo utakayemkuta hapo ndicho hicho hicho, yeye na mimi ni kitu kimoja. Anayemuona Yesu amemwona Baba, anayempenda Yesu anampenda Baba, anayemtii Yesu anamtii Baba, anayemwelekea Yesu anamwelekea Baba. Kumjua Yesu ni kumjua Mungu. Kumjua Yesu ni kumjua Mungu. Mungu ni upendo, na upendo huo tumeuonja kwa namna pekee na namna ya ajabu, kwa namna ambavyo Kristu anaendelea kututendea hata katika nyakati zetu hizi. Kwa sababu ya muda labda siwezi nikaanza kutoa ushuhuda unaonihusu mimi mwenyewe katika maisha yangu, mambo makubwa ambayo ninaona kabisa ni nguvu ya Mungu. Hata angekuja mtu wa namna gani asingeweza kusolve baadhi ya mambo ambayo yalinikumba kumba katika maisha. Na hata baadhi yenu labda mnao ushuhuda wa baadhi ya mambo ambayo mnaweza mkayakumbuka katika maisha yenu, labda mengine yanapita tu, huwezi kukumbuka kwa haraka, au unaona tu ni tukio la by the way tu. Kwa maana hiyo basi, wapendwa, tunapaswa kujibidiisha katika kutaka kumjua zaidi huyu Yesu, kutaka kumjua zaidi huyu Yesu, uhusiano unaopaswa kuwa nao naye katika maisha yako wewe mwenyewe, kumjua katika neno lake tunalolisoma na kulitafakari, kumjua katika sakramenti zake tunazoziadhimisha na kuzipokea, kumjua kwa namna unavyojitoa wewe kumtumikia kwa kuimba kama katekista, kama watumishi wa misa, kama kiongozi katika jumuiya, katika kanda, kutaka kumjua hata namna unavyomtumikia katika mazingira yako ya kisekula, huko kwenye kazi zako za kawaida za kidunia, katika biashara zako, katika mapambano yako ya maisha, watu unaokutana nao na kadhalika na kadhalika. Kumjua kila siku unavyolala, unavyoamka. Mwanadamu ni kiumbe ambaye anatamani sana satisfaction, kuridhika. Nikipata hiki nitatosheka, nitaridhika. Nikihamishiwa pale nitaridhika, nitatosheka. Nikipata ajira pale MustLead nitatosheka, nitaridhika. Nikifanikiwa kufungua biashara yangu sehemu fulani sehemu fulani pale na nini, nitatosheka, nitaridhika. Lakini kimsingi, na tukiwa wa kweli, kila mtu katika nafsi yake, moyo wa mwanadamu na namna ambavyo tumejeruhiwa na dhambi ya asili, kuridhika ni moja ya changamoto inayomsonga songa sana mwanadamu. Kuridhika. Ukipata baiskeli, ulikuwa unatembea kwa miguu, umepambana, umepata baiskeli, lakini unataka baiskeli ya gia. Baiskeli ulionayo ni ya ile Forex au Swala. Watoto wa 2000 hamzijui baiskeli za Swala. Unataka baiskeli ya gia. Ukipata baiskeli ya gia, unataka pikipiki. Ukipata pikipiki, unataka bajaji. Ukipata bajaji, unataka nini? Baada hapo kwenye bajaji tunaenda kwenye nini? Gari. Ukipata gari sasa unataka model ya gari, aina ya gari unayoitaka. Na hiyo ukiipata hivyo unakwenda unakwenda hauridhiki. Hata mwanamke uliye naye inawezekana huridhiki naye, basi tu unapambana kwa sababu yani kuna taratibu na sheria na kanuni zinakubana na yeye anakubana. Hata wanafunzi ukipata 80 out of 100 unaridhika nazo? Unaridhika? Wewe you have been struggling to get 80 or you have been struggling to get 100.
Sasa kama lengo lako ni kupata 100, wewe umepata 80, unaridhika? Hauridhiki. Hata yule aliyekuzidi aliyepata 90 bado na yeye haridhiki. Hata wale walioshinda 1-0 tendo la penalty na hivi na wenyewe hawaridhiki. Kuridhika ni kitu kigumu sana katika maisha. Kuridhika. Tuonyeshe Baba inatutosha. Filipo anaonyesha kwamba mimi nikishamwona Baba, nikishamsikia Baba, nikishamu-experience Baba, akishakuwa sehemu ya maisha yangu, hii kitu mimi inanitosha. Niwachokoze kwa kuwapa changamoto hii ya kwamba wewe ni kitu gani ambacho kinakupa satisfaction katika maisha yako. Kwa sababu mwisho wa siku lazima turidhike katika maisha yetu. Unakula chakula unaridhika, na baadaye mtoto anakwenda kwa mama, asante, chakula kitamu, nimeshiba, nimeridhika, nimeenjoy. Mwalimu, asante, umenielekeza tena, topic ile ilikuwa ngumu, sasa nimeridhika, nimeelewa, asante. Kuridhika. Wewe unaridhika, ni mtu unayeridhika au ni mtu mwenye maelekeo ya kucomplain, kulalamika lalamika? Wana wa Israeli walipokuwa katika safari yao ya kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, walikumbana na shuruba mbalimbali. Safari yao ilikuwa ndefu, miaka 40. Kwa hiyo shuruba mbalimbali hapo katikati walikumbana nazo. Njaa, kiu, mambo gani na nini na nini. Lakini pamoja na kwamba walikuwa na njaa, Mungu aliwanyeshea mana kutoka mbinguni, chakula kutoka mbinguni, mana. Wanapoamka asubuhi wanaona kwenye majani mikate mikate mizuri mitamu. Lakini bado wali complain, walilalamika, walinung'unika. Na kimsingi maana hiyo mana, maana yake mana ni nini hiki? Kitu gani hiki? Unapambana, unampeleka mtu sehemu fulani kumnunulia supu, supu gani? Umetoa kwetu, supu gani? Umepambana, umemnunulia mtu kabisa zawadi na nini, labda saa kwa mfano. Saa gani? Kutoridhika. Mtakatifu Agustino anasema kwamba mioyo yetu hairidhiki na haitosheki mpaka itakapotulia katika wewe Bwana. Inawezekana wewe na mimi tunapita katika changamoto hiyo ya watu wasioridhika. Na ndio maana kunakuwa na wizi na udanganyifu na mambo ya rushwa na hivi na hivi na vile. Watu hawaridhiki. Tuonyeshe Baba inatutosha. Jiulize wewe ni kitu gani ambacho unapaswa kuridhika nacho. Uridhike na Tanzania yako. Sasa ukianza kufikiria kwamba wewe ungekuwa kutoka New York, sisi na Tanzania yetu, na tunaridhika kwa moyo huu wa shukrani, tunaridhika na kwaya yetu pale kinani chake kitekno chake pale nani anagonga vizuri tena. Jambo la tatu wapendwa, ambalo ningependa niwashirikishe asubuhi hii ni hili: umoja wa Baba na Mwana. Yesu anasema mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Umoja wa kukamilishana. Umoja wa kukamilishana. Wazazi wawe na umoja na watoto wao, umoja unaokamilishana, umoja unaozaa mapendo, umoja unaoleta nguvu kati yao na mke wake. Mke anakuwa na umoja wa kukamilishana na mume wake. Ndio maana wanasema mnakuwa si wawili tena, bali mmekuwa wamoja. Umoja wa kukamilishana. Tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie ili hata katika taasisi zetu tuwe na umoja wa kukamilishana, sio umoja wa kujipambania wewe ili uje uwe mfanyakazi bora kuliko wengine. Jana watu walipata tuzo zao na nini na nini. Umoja wa kukamilishana. Timu ya mpira wanapokuwa wanacheza wanasema teamwork, umoja wa kukamilishana, mkamilisho unaowapeleka kwenye ushindi, ushindi ambao kila mmoja ataufurahia. Wapendwa, ili kuanzia wewe mwenyewe uwe ni mtu mmoja unayepambana kujikamilisha, utakuwa Umeunganika na huyo ambaye unapaswa kumjua, Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Lakini endapo utakuwa unajishikamanisha kwa umoja na wale ambao wameumbwa pia kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu, umoja wa kukamilishana. Baadhi ya familia zetu zimepasuka pasuka, na hii ni kazi ya Ibilisi anayeleta mipasuko tangu katika bustani ya Eden alipokwenda kuondoa ule umoja wa kukamilishana kati ya Adam na Eva. Tufungue macho, tufungue masikio yetu, tuwe aware ya mbinu ambazo Ibilisi anaweza kazitumia kuondoa huu umoja wa kukamilishana. Umoja wa kukamilishana, umoja wenye nguvu, umoja unaotufanya tusonge mbele hata katikati ya changamoto. Jambo la nne na la mwisho ninapoelekea kumalizia, nguvu ya sala. Leo tunapokusanyika hapa kama kanda yetu hii ya Kristo Mfalme, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie imani tunapokuwa katika sala zetu. Nguvu ya sala, ipo nguvu kabisa, na watu wengine wameonja nguvu hiyo ya sala katika maisha yao, na wanaweza wakatoa ushuhuda hapa kwa mambo mengi ambayo waliona kabisa wamekwama, wapo gizani, wapo njia panda, wanashindwa kuelewa wafanye nini, na majawabu yakapatikana. Mungu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Tuendelee kujiombea sisi wenyewe, kila mtu mmoja mmoja. Tuombee familia zetu, tuombee watoto wetu, tuombee taifa letu la Tanzania, viongozi wetu, tuombee kanisa na viongozi wake mbalimbali, kuanzia Baba Mtakatifu mpaka mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu, kila mtu na vyama vyetu mbalimbali vya kitume. Tuombee mahusiano mema katika jamii mbalimbali zinazotuzunguka. Tuombee fadhila ya kupenda kujua, tena kujua ukweli, kuutafuta ukweli, kuukumbatia ukweli, kuuthamini ukweli, ili ukweli huo uweze kutuweka sisi huru. Kumjua Yesu ni kuujua ukweli, maana yeye ni njia, ukweli na uzima. Kumjua yeye, tutajua namna gani tupambane na changamoto mbalimbali ambazo zinatuzunguka. Tujihimize na tujitahidi kumjua, lakini pia tujitahidi na tujisukume kujuana. Tukifahamiana na tukajuana vizuri katika jamii tunayoishi, itapunguza changamoto nyingi ambazo zinajitokeza. Kuna mtu mwingine kuna rafiki yangu mmoja hivi anapenda sana kutania tania wenzake. Utani utani, unajua ni sehemu ya maisha ya jamii, utani. Yeye anapenda sana kutania tania wenzake. Yeye ukimtania kidogo tu shida. Kwa hiyo ukishamjua, kuna msemo anasema ukishajua jina la mbwa hakusumbui, si ndio? Yaani mbwa ukishamjua jina lake hakusumbui. Kwa hiyo huo mtaa unakata tu vizuri tu bila shida yoyote. Kwa hiyo kujua. Kwa hiyo akina mama mwajue waume zenu, akina baba mwafahamu wake zenu, watoto mwajue wazazi wenu, kwamba ukipata 10 ya 100 atakuchapa. Kwa hiyo ukishajua hilo utajihimiza. Wanakwaya mjue mwalimu wenu kwamba akishainamisha kichwa chake namna hii anatunga sheria. Kujua. Basi na haya mambo mengine ambayo nimeyasema hapa, umoja wa kukamilishana, kitu ambacho kinakupa wewe hali ya kuridhika katika maisha yako. Hatuwezi tukaridhika katika kila kitu, na mioyo yetu haitulii mpaka itakapotulia katika yeye Bwana. Ili katika hayo yote basi Mungu apewe sifa na utukufu, na sisi binadamu tuweze kujipatia utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kimoyomoyo, jiombee wewe mwenyewe, jiombee familia yako, uombee wazazi, watoto wako, ombea kazi yako. Mungu akujalie wepesi kazini, inawezekana kuna changamoto. Ombea mafanikio katika shughuli zako mbalimbali unazozifanya. Ombea taasisi yako, walimu na wafanyakazi wa MustLead, wanafunzi, naiombea taasisi yenu na viongozi wake wote, na kila mmoja pia katika taasisi yake. Ombea uwezo ili wewe una nguvu ya kuweza kutawala Hisia zako mbalimbali. Wakati mwingine tunaingia katika mitafaruku kwa sababu tu tunashindwa kutawala hisia zetu, labda za hasira au hivi au vile. Basi pia tuwaombee ndugu zetu marehemu. Mwenyezi Mungu awarehemu watumishi wake, akiangalia yale mema na mazuri waliojitahidi kuyafanya, asiwahesabie mapungufu na kasoro zao za kibinadamu. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Tunaomba haya yote kwa imani na matumaini kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunakusihi uvitakase vipaji hivi, uipokee na kafara hii ya kiroho, na utufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka, wala hafi tena, bali yu hai daima yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Stefano Lameck Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Athanasius, watakatifu somo zetu, Mtakatifu Petro mtume na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na kuhangaishwa na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu wala dhambi za ndugu zetu wazima na wafu, ila itazame tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, upendo na ushirikiano kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani ya Kristo.
Mwana kondoo wa Mungu, Utujalie amani, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Wanaheri walioalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Bwana ametuandalia chakula bora, ndiyo mwili wake Bwana unaotolewa kwa ajili yetu. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, jongeeni kwa karamu ya Bwana. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, jongeeni kwa karamu ya Bwana. Bwana ametuandalia kinywaji safi, ndiyo damu yake azizi inayomwagika kwa ajili yetu. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, jongeeni kwa karamu ya Bwana. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, jongeeni kwa karamu ya Bwana.
E Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu, tunakusihi kwa unyenyekevu, ili yale ambayo mwanao alituagiza tuyafanye kwa ukumbusho wake yatufae kwa kutuongezea mapendo yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nafasi hii kumkaribisha mwanajumuiya mwenzetu ambaye amekuwa nasi hatua kwa hatua, Dr. Peter Mkufya aseme neno lolote lile kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko pamoja na viongozi wote wa parokia yetu. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyekiti wa jumuiya, tumebarikiwa mno. Tuna furaha sana. Baba Paroko pia najua una ratiba nyingi pamoja na wafanyakazi ambao nimeona hapa. Kwa pia mtatuia radhi. Natumaini hata sikupashwa niseme tena kwa sababu ya muda ulipokwenda. Lakini nimeguswa tu na mahubiri sana ya baba hapa, na mimi napenda kutunga vitabu. Mpaka sasa nimetunga vitabu kama 19 hivi. Wakati anahubiri nikapata sura 4 za vitabu. Sura ya kwanza ni kutafuta ukweli, ndio ambalo Father alianza nalo. Sura ya pili ya kitabu changu kama nitatunga ni kutosheka. Neno la Kiingereza linasema to be satisfied. Tuonyeshe Baba yatutosha. Sura ya tatu ya kitabu ni umoja, na sura ya nne ya kitabu ni nguvu ya sala. Nadhani baba umeyasamarize hayo maneno na ni maneno yenye nguvu sana. Kwa hiyo kama baba akipenda tutashirikiana tutunge kitabu, lakini nimependa tu nirudie haya mahubiri kwa sababu yanaweza yakatusafirisha na yakatubadilishia kabisa maisha yetu. Mimi baba pamoja na waumini, kwa sababu tutakuwa hapa baada ya misa kama alivyosema mwenyekiti kupata chochote, nilipenda tu ni tangaze kwamba jumuiya yetu ya Mtakatifu Petro ina kamradi kake kadogo ka kukopesha Biblia. Sisi katika tafakari tuliona hii Biblia ya Katoliki ni gharama kubwa. Kuna watu hawawezi kupata ile shilingi 35,000 kwa pamoja. Kwa hiyo tulikaa kama jumuiya tukasema kwa mtu yoyote ndani ya jumuiya anaweza kukopa, na watu wamekopa. Kwa hiyo baba ikimbariki tutaikuja kuizungumza hata kwenye jumuiya nyingine kwamba hapa tunakopesha Biblia za RC. Unaweza ukalipa kidogo kidogo shilingi 5,000 5,000. Na kila anayenunua Biblia anapewa na kazawadi ka kitabu ka Moyo Mpya. Na sikumbuki kama baba nilishampa kitabu hiki, lakini leo nitakuzawadia vitabu vingine ambavyo huna. Na kwa kuwa tuko wengi, nimeona tu kitabu hiki nitakitoa zawadi kwa kina mama wote waliokuja wamebeba watoto. Kwa sababu sio vingi. Kwa kama umekuja umebeba mtoto, nimeona kama wawili watatu hivi, watoto wanawabembeleza. Kwa kama umekuja na mtoto una kitabu cha bure leo. Baada ya kusema hayo, baba paroko, ni kushukuru sana na ndugu waumini nawashukuru. Karibuni sana MustLead, ni nyumbani. Asante.
Baba Paroko ni mwenyeji hapa. Ni
Nipende kushukuru sana uongozi wa hapa MustLead, na kwa namna pekee kabisa nimshukuru Dr. Mkufya na administration yote ya hapa kwa kututengenezea mahali hapa na kutukaribisha na kuruhusu sisi wanakanda ya Yesu Kristo Mfalme kufanya maadhimisho haya sehemu hii. Tunazidi kuwashukuru na naomba pia tuwape nguvu na moyo kwa kuwapigia makofi. Asanteni sana. Wanakwaya nawashukuru sana, watumishi vijana hawa wema kabisa, wema kabisa, nawashukuru sana kwa muda wenu na uwepo wenu. Namshukuru sana katekista, namshukuru viongozi na kila mtu namshukuru, na Mungu atubariki sote. Baba, naomba sasa mambo yasiwe mengi, kikubwa tu ni mambo ya kuwahi muda. Kama tunakubaliana kama ni saa 2 basi tufanye saa 2, tujitahidi iwe saa 2. Kama tunaona kuna changamoto bado maamuzi ni yetu sisi wenyewe, tubadilishe tu, tunaanza saa 5 mchana, tunabadilisha sisi wenyewe, lakini kama tumekubaliana basi tujitahidi. Inawezekana hapa na pale wakati mwingine ikatokea tukachelewa au ikawa hivi ikawa vile, basi vyovyote vile, lakini tujitahidi tuanze kwa wakati, tumalize kwa wakati. Alafu pia tupunguze mambo yasiwe mengi sana. Alafu kitu cha mwisho kabla ya baraka ya mwisho ya tuondoke mahali hapa, wakati natoa homilia yangu nilivyosema kwamba mambo ya kutosheka, naomba tulichukulie vizuri, tusilielewe vibaya swala la kutosheka na kuridhika. Kuna baadhi ya vitu unalazimika utosheke navyo, lakini kuna vitu vingine usitosheke. Yaani usitosheke, kuna baadhi ya vitu usitosheke.
Ukipata max 70 darasani, si ndio watoto wanafunzi? Usitosheke, usiridhike na max 70. Unapaswa kuendelea kupambana ili kuna moto wa shule fulani unasema aim high. Aim high. Usitosheke. Unafuga kuku wako na nini na nini, unaridhika nao kuku watano ulionao. Usiridhike nao, usitosheke nao, endelea banda lipanuke zaidi. Kuna baadhi ya vitu unatosheka navyo. Mke wako lazima utosheke naye, ndio huyo huyo. Hata kama na chongo ndio huyo huyo, ndio mchague mwenyewe, unatosheka naye. Lakini usitosheke na mtoto mmoja uliye naye. Maana yani ukapambane tena upate wa pili, wa tatu, wa nne, saba, tumeambiwa muujaze ulimwengu. Basi wapendwa, baada ya kusema hayo, nazidi kuwashukuru tena. Asanteni sana kwa muda wenu, asanteni sana kwa makaribisho, asanteni sana kwa kila kitu, na tuendelee kushirikiana. Naomba tusimame tumalize ibada yetu. Tunaukimbilia ulinzi wako Bwana. Awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Haleluya.